Mtazamaji wa Star TV, ni Jumapili nyingine tena tunakutana hapa hapa kulitangaza neno la Bwana. Tunalitangaza kwa mbinu mbalimbali, kwa kusoma maandiko, kwa kumwimbia Bwana, lakini pia kwa kucheza, lakini pia kwa kutabasamu kama unavyoona hapa. Nyuso zinaonyesha kabisa kwamba ni watu wanaomtumikia Bwana. Mtu ambaye unamtumikia Bwana hautakii kununanuna, hata kama ndo umeamka, lakini jitahidi kuonyesha kwamba uwezo wa Mungu na uwepo wa Mungu ndio unaokufanya uwepo hapo. Jina langu ni Gigwa Mhule, hii ni Amka Tumsifu Mungu. Mungu ni mwema, Mungu ana vitu ambavyo wewe vinaweza vikakufanya ujisikie kwamba wewe ndo wewe. Bila Mwenyezi Mungu hapo ulipo mtazamaji, huwezi ukafanya chochote. Jina langu ni Gigwa Mhule. Nikaribishe sasa katika matangazo ya moja kwa moja kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Kipengele ni uimbaji. Mwimbaji wetu leo ni nani? Ametoka wapi? Ana kipi ametuletea ambacho wewe Jumapili yako kitaenda kuifanya iwe ni yenye amani, hata unapoenda kanisani uwe umebarikiwa kupitia uimbaji. Kabla sijasonga mbele zaidi, niwakaribishe tu wajitambulishe wao ni kutoka wapi, halafu watatupa kionjo ili tujue kweli hawa ni waimbaji au wamekuja tu kujaza studio hapa. Karibuni sana.
Asante, tunashukuru sana.
Pengine mmetokea wapi?
Sisi ni kikundi cha uimbaji TCRC, tumetokea Nyasaka Mwanza. Pia tunakaa Nyasaka Mwanza katika kituo cha TCRC pale kwa mchungaji kiongozi wetu Mikangusa.
Asante sana. Hawa ni TCRC. Hawa ni waimbaji, ni vijana wadogo kabisa. Unaambiwa mtumikie Bwana ukiwa kijana. Tunaona vijana wengi wanatawaliwa na ujana, wanasahau kwamba kuna Bwana ambaye amewafanya wafike hapo. Lakini kabla hatujasonga mbele zaidi, niwakaribishe tu watupe kionjo. Karibuni sana.
Asante. Je, nabii Yeremia alioneshwa nyakati hizi tulizo nazo sasa? Sikia aliona na kusema, hata mbwa mwitu hunyonyesha watoto wao, watoto wamebaki kuomba chakula, wala hakuna awamegeae hata kidogo, wala hakuna awamegeae hata kidogo. Mimi na moyo wako ni kama maji usoni pa Bwana. Mimi na moyo wako ni kama maji usoni pa Bwana. Umwinulie mikono yako kwa watoto wazimiao, mwanzo wa kila njia kuu. Sisi tunakiri ni kwa huruma za Bwana kwamba tukuangamia mitaani, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Nitamtumaini yeye pekee, na utarajia wokovu wa Bwana, na ungoja kwa utulivu, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu na kumnyima haki yake. Yeremia anasema haya yanatendeka sababu ya dhambi. Hata manabii hawapati maono yatokayo kwa Bwana, wala wakemei Uovu katika jamii. Macho yangu yametokwa kwa machozi, mtima wangu umetabika, ini langu limemiminwa juu ya nchi, kwa sababu watoto wachanga na wanyonyao huzimia katika mitaa ya miji. Wasichana wangu na wavulana wangu wamechukuliwa mateka. Mtesi amejichukulia umaarufu katika swala hili. Mtesi amejichukulia umaarufu katika swala hili. Sisi tunakiri ni kwa huruma za Bwana kwamba tukuangamia mitaani, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi, uaminifu wake ni mkuu, nitamtumaini yeye pekee, na utarajia wokovu wa Bwana, na ungoja kwa utulivu, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu na kumnyima haki yake.
Amina. Na imani mtazamaji ameelewa kabisa kwamba hapa tuna waimbaji, sio wababaishaji. Wameamua kumtumikia Bwana kupitia uimbaji. Karibuni sana na hongereni sana.
Asante, tunashukuru. Asante sana.
Kweli mmeitwa kumtumikia Bwana.
Amina.
Pengine tu tusonge mbele kwa kwanza, TCRC Kwaya ilianzia wapi?
TCRC Kwaya nikasema ilianzia kabla haijamia TCRC, ambapo makao yake ni Nyasaka, ilikuwa Mwananchi. Ndipo kituo kilipoanzia na huduma ndipo ilipoanzia.
Nataka tupate muundo, kipindi mnaanza ilikuwaje?
Ndio. Kipindi naanza kwa sasa hivi tofauti kwa zamani, kwa sasa hivi inakuwa ni tofauti kwa sababu ilivyoanza ilikuwa ni mazingira ambayo ilikuwa si rahisi kwa kuanza kumtumikia Mungu, kwa sababu huduma ilivyokuwa inaanza ndipo na huduma ya uimbaji ndipo Mungu alivyoshusha mzigo wa kumtumikia Mungu kwa vijana. Kabla ya hapo walikuwepo, lakini kuna watu wengine walipita, walikuwepo ni waimbaji tofauti tofauti, kuna wengine walikuwa wamemaliza wakaondoka, lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunaona ni neema kubwa, kwa sababu mwanzo mpaka sasa hivi ni tofauti, kwa sababu imekuwa ni rahisi hata kwa kumtumikia Mungu. Hapo nyuma kulikuwa mazingira yalikuwa sio rahisi kumtumikia kwa sababu vyombo ulikuwa hatuna, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, mafanikio tunayaona. Ndio.
Kipi mmekifanya ambacho kitatuonyesha sasa nyuma mlikuwa hivi lakini kwa sasa hivi mko hivi?
Ambacho kinatofautisha, naweza nikasema kabla ya hapo kikundi kilikuwa kina waimbaji ambao na vijana wengi walikuwa wanamtumikia Mungu, lakini hawakustiki katika msimamo kwa kumtumikia Mungu.
Yaani hawakuwa na imani ya kweli.
Ndio, lakini ni tofauti na sasa hivi. Vijana sasa hivi wapo wanamtumikia Mungu, wametulia na wanaweza wanamtumikia Mungu, lakini bado wanasoma na wanaendelea na masomo.
Ni nani amewafanya muwe hivi? Kama wenzenu walishindwa, aliyekuja akasimama akawabadilisha kwa kasi hivi ni nani?
Naweza nikasema ni Mungu na ni maombi yanasaidia. Maombi yanasaidia kila mmoja. Namuomba Mungu, huwa tunakutanika pamoja na ile kushauriana kwamba tunatakiwa twende hivi. Kwa kila mtu anamsikiliza mwenzake na kila mtu tunafanya kulingana na mapenzi ya Mungu anayotaka yeye kufanya.
Lakini vijana umri huu ninaona ni wanafunzi. Na kama ni wanafunzi, mnaweza vipi kumudu muda wa masomo na muda wa kumtumikia Bwana?
Ndio, ni wanafunzi.
Muda wa kumtumikia Bwana una wakati wake na muda wa masomo kuna wakati wake. Inamaanisha kwamba muda wa masomo ni kusoma haswa, na ikifika wakati wa zoezi, kama ni zoezi, muda wa kuimba ni kuimba haswa. Ndio.
Na mtazamaji wa Star TV, vijana wanakuambia muda wa masomo una muda wake na muda wa kumtumikia Bwana una muda wake. Kwa hiyo tunaweza tukarudi kwenye yale maneno yanayosema kila jambo na wakati wake. Mpaka sasa hivi, je, mna CD labda ambazo sisi tunaweza tukasema kweli zamani pengine hawakuwa na CD, sasa hivi wana CD, kweli wamepiga hatua?
Ndio, CD tunazo, DVD tunazo. Kama kwa sasa naweza nikasema tulizonazo DVD kwa uhakika kabisa zipo mbili. Ndio. Kuna ambayo ya kwanza tulichukua video na kwaya CVC Dar es Salaam Chang'ombe kwaya, inaitwa Tuache Kunyanyasa Watoto, lakini kuna nyingine pia tayari ambayo tumeshachukua nao tena nyingine, Lipo Tumaini Jema kwa Afrika. Kwa hiyo kwa sasa tulizo nazo kamili ni hizo, lakini tunatarajia Mungu akisaidia, kwa mapenzi ya Mungu tutaweza kufanikisha tena hiyo DVD ambayo tumeshuti na Chang'ombe Dar es Salaam kwaya.
Mtoto, kwa nini umeamua kumtumikia Bwana kupitia uimbaji?
Nimeamua kumtumikia Bwana kupitia uimbaji kwa sababu Mungu ndo ameniwezesha kufika mahali hapa.
Mtazamaji, hata ukiangalia nyuma yangu, huyu naweza nikasema ndo mdogo kuliko wote. Pengine katika kumtumikia Bwana sio mdogo. Pengine unaweza ukatupa kionjo kidogo kwa watazamaji wetu ili wajue kwa umuhimu wa kumtumikia Bwana ukiwa katika umri mdogo. Tupe wimbo kidogo ambao unaufahamu tu, ili ambaye anasinzia sinzia aseme, unaitwa nani?
Patricia.
Aseme Patricia. Nasikia sauti ya Bwana ikiniita nimsikilize. Patricia, tupe kionjo.
Sogea, sogea, uwe karibu nami. Ee Mungu, usiwe mbali nami, karibu kwangu. Ee Mungu, sogea, sogea, uwe karibu nami. Ee Mungu, usiwe mbali nami, karibu kwangu.
Amina. Mtazamaji unayetufuatilia, kama nilivyokuambia kwamba utafakari sauti inayoimbwa, unaambiwa sogea. Je, ulishawahi kumwambia Bwana Yesu sogea karibu na maisha yangu? Kwa ni jambo la wewe Patricia anamwambia Bwana sogea karibu nami. Je, asubuhi hii ulipoamka umemkaribisha Bwana katika maisha yako? Umemwambia Bwana sogea katika maisha yangu, usikae mbali nami? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize na ujitafakari. Kama unaona wewe ni wa kulialia tu muda wote, ni changamoto kila kunapokucha, wewe ni kuanguka tu kwenye matope, it means kwamba inatakiwa ujitafakari. Je, umemwambia Bwana sogea karibu nawe? Tusonge mbele. Pengine katika uimbaji, nyinyi ni vijana, ni changamoto zipi mnazipitia?
Ndio. Changamoto tunazopitia kama sisi vijana inategemeana na mazingira kwanza, kwa sababu changamoto huwa zinategemeana kwamba wakati na mazingira unaokaa na kwa sasa hivi.
Tuzungumzie kwa sasa hivi mazingira mnayokaa, ni changamoto zipi mnakumbana nazo?
Ndio. Okay, changamoto tunazokutana nazo mara nyingi kama sisi ni wanafunzi kwa sasa bado tunasoma, lakini inatubidi wakati huo huo tumtumikie Mungu. Sasa inakuwa kidogo, inakuwa kama vile kuna kitu kimoja kinatuzidia nguvu, lakini kwa uwezo wa Mungu tunamshukuru Mungu, tunaweza kuzikabili changamoto. Lakini Changamoto zingine inategemeana na tuseme kwamba anyway, nikasema kwamba changamoto ya sana sana ni muda ule wa kumtumikia Mungu na muda wa kusoma.
Na muda wa masomo. Sawa kabisa.
Ndio.
Tumeshasikia sauti zenu, mnaimba vizuri.
Ndio.
Hatutaki kufuatilia masuala ya masomo, maana kuna wengine tunaweza tukakuta pengine wako vizuri au hawako vizuri, lakini hapa hatutaki kuangalia hayo. Binti, na kuona hata uso wako unaonyesha kwamba unamtumikia Bwana. Pengine unaweza ukasogea hatua mbili hapa ili nikupige swali tuone kama kweli. Mtazamaji, mi hapa hawa ni vijana, niko hapa kuwa challenge ili tupate, je, kweli makanisa yanajaribu au yanajitahidi kutengeneza vijana wenye kumtumikia Bwana katika roho ya kweli. Unaitwa nani?
Naitwa Noelina.
Noelina. Noelina, pengine ulivyookoka ulikuwa na ndoto ya kuimba au baada ya kuokoka ndo ukawa mwimbaji?
Baada ya kuokoka nikapata huduma ndani yangu ya kumtumikia Mungu kupitia uimbaji.
Unamtumikia Mungu kupitia uimbaji tu?
Namtumikia Mungu kupitia uimbaji na pia pale TCRC, kwa sababu kuna watu wengine, kuna wakati wengine nahubiri neno la Mungu.
Amina. Mtazamaji, jitafakari wewe ambao una miaka 40 huwezi hata kusimama kanisani na kuhubiri au kutamka neno lolote ambalo linatoka katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo ni jambo la kujitafakari. Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 15.
15 jumlisha 40 toa 15. Kwa hiyo unaweza ukaona. Mtazamaji wa Star TV, twende studio. Vijana hawa tuwaone wana kipi ambacho ni kitamu zaidi au ni kizuri zaidi ambacho kitaendelea kukufurahisha na kuifanya Star TV iendelee kuonekana ni bora zaidi.
Waafrika tujipeni moyo, hatuko chini ya laana, tumebarikiwa na Mungu. Waafrika tujipeni moyo, hatuko chini ya laana, tumebarikiwa na Mungu.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na kwa kuwa Waafrika tumekubali kumgeukia Mungu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na kwa kuwa Waafrika tumekubali kumgeukia Mungu.
Badala ya kukopa Afrika tutakopeshana, badala ya kudharauliwa tutaheshimika, maana Mungu anatuheshimu. Kutoa ni bora kuliko kupokea. Badala ya kukopa Afrika tutakopeshana, badala ya kudharauliwa tutaheshimika, maana Mungu anatuheshimu. Kutoa ni bora kuliko kupokea.
Tutainuliwa juu, tutainuliwa juu,
Tutafunguliwa macho yetu, tutafunguliwa macho yetu, tutaziona baraka za Mungu, tutaziona baraka za Mungu.
tutaziona baraka.
Watu wake ni fahari ya Afrika, ardhi nzuri, madini tele, bahari na maziwa, mito, vivutio vingi vya utalii.
Hey, Afrika, madini tele, oh, oh, oh. Watu wake, watu wake, oh, ardhi, hey, madini, bahari, oh, na mito.
Watu wake ni fahari ya Afrika, ardhi nzuri, madini tele, bahari na maziwa, mito, vivutio vingi vya utalii. Badala ya kuwa omba omba, tutatoa matoleo kwa Mungu ambayo yatasaidia yatima, wajane na wahitaji wa kila namna. Badala ya kuwa omba omba, tutatoa matoleo kwa Mungu ambayo yatasaidia yatima, wajane na wahitaji wa kila namna.
Na mtazamaji wa Star TV, wimbo unaitwa Lipo Tumaini Jema kwa Afrika. Kama na sio kukopesha Afrika, tutakopesha na sio kukopeshwa tena, lakini wanakwambia kama tunadharaulika Afrika, lakini ipo siku tutaheshimika. Huo ni wimbo kutoka kwa TCRC Choir. Ni vijana wadogo sana, lakini sauti zao ukizisikia zinatikisa fulani kwenye moyo mpaka na ubongo. Kama ulikuwa busy labda unaosha tu vyombo hapo ukisikia, na imani hata wewe mtazamaji umefurahishwa kwa asubuhi hii. Pengine kwa nini mliamua kuimba, mliamua kuita Lipo Tumaini Jema kwa Afrika?
Lengo au dhumuni la huu wimbo kuitwa Lipo Tumaini Jema kwa Afrika, Ni kuhakikisha au kuonesha kwamba Afrika yani sisi Afrika hatupaswi kujidharau, tunatakiwa kwamba tujikubali, na baadaye inamaanisha kwamba katika bara la Afrika inamaanisha kwamba inaonekana kama vile tunadharaulika. Kwa Mungu ameweza kufunua au kutoa maono kupitia huu wimbo kwamba inatudhihirishia kwamba Mungu anatuheshimu sana, kwa sababu katika Afrika kuna mambo ambayo yametendeka ambayo yanaonesha dhahiri kwamba Afrika sisi hatupasi kujidharau. Inamaanisha kwamba tunatakiwa kujikubali. Kwa hiyo hatupasi kujidharau kwa namna yoyote.
Amina. Katika wimbo huo nimeona mmegusa makundi wakiwemo wajane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine ni kwa nini mliwagusa wajane?
Tuliwagusa wajane kwa sababu katika jamii yetu wanawake ambao wanaachwa na waume zao wanaonekana kudharaulika wala hawaheshimiwi, na muda mwingine hawapati msaada. Ukiona mjane unamuona ni mtu wa kawaida na unamdharau, lakini tumeamua kuimba mjane kuonesha kwamba tunaweza kuwasaidia wajane, kwa sababu hata Mungu anasema yeye ni mume wa wajane. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuwasaidia wajane, maana yake tunaubariki moyo wa Mungu moja kwa moja.
Amina, mtazamaji, wanakwambia wameamua kuimba na kuwagusa wajane kwa sababu ni kundi ambalo limekuwa likisahaulika au pengine wanaonewa kutokana na kwamba si mume wake ameondoka. Kwa hiyo hizi njemba zinazoachwa zinamuona kama huyu mama amesahaulika, ni mama ambaye anastahili yale mateso. Kumbe jibu ni hapana. Unachuma dhambi ambazo hazistahili, mtazamaji wa Mungu. Huyu mjane naye ana nafasi kabisa ya kuitwa mama bora, lakini mama bora katika jamii na taifa kwa ujumla. Matangazo haya ni ya moja kwa moja. Jina langu ni Gigwa Mhule na hawa ni waimbaji kutoka TCRC. Sauti zao umezisikia. Pengine tupate sasa kufahamu matarajio yao. Wana ndoto ipi hasa? Una ndoto ipi kupitia uimbaji huu sasa?
Ndoto yangu kupitia uimbaji ni watu wabarikiwe na watu wapate kumrudia Mungu ambao wameanguka katika dhambi, wapate kuinuka tena, wajue kwamba Mungu anaweza na Mungu ni kimbilio lao imara. Kupitia uimbaji, ndoto yangu ni kwamba watu wamrudie Mungu, kwa sababu sasa hivi ni watu wengi ambao wanaimba nyimbo za kidunia. Kwa hiyo kupitia uimbaji watu wanaweza wakarudi kwa Mungu.
Unazipenda nyimbo za kidunia?
Hapana.
Kwa nini huzipendi?
Ni kwa sababu nyimbo za kidunia zinalenga kidunia, bali hazipeleki habari za Mungu.
Amina. Hazipeleki habari za Mungu. Ulikuwa unalijua hilo? Wewe mtazamaji, hilo ni swali nakuuliza. Hizo nyimbo za kidunia unajua kwamba hazipeleki habari za Mungu? We kesha ukiimba, lakini ujue kwamba hakuna ujumbe unaofika kwa Mwenyezi Mungu. Tuende sasa kwenye hatua ya kujijenga. Nyinyi kama kwaya, matarajio yenu ni yapi kama kwaya kwa ujumla?
Ndio. Matarajio yetu tunatamani, yani kwa hapa tulipo kwanza tufikie kiwango ambacho Mungu anachotaka yeye kwamba tufikie kiwango fulani. Kwa hapa bado, lakini natamani matarajio yetu ni kutamani kumtumikia Mungu zaidi na kufika mbali zaidi ya hapa tulipo.
Ni jitihada gani ambazo mtazifanya sasa hiyo mbali mnayoisemea muifikie?
Jitihada mojawapo, tunatembelea makanisani kuimba nyimbo za Mungu na watu wanazidi kubarikiwa. Hiyo ni njia ambayo inaonyesha moja kwa moja kwamba tunaendelea kukua zaidi na zaidi na watu wanazidi kutufahamu, maana yake wanazidi. Mfano kama sasa hivi hapa tunapoonekana kuna watu ambao wanatuona na watatamani siku nyingine tukaimbe katika makanisa yao. Hiyo ni matarajio yetu kwamba hivi watu wengi wazidi kuokoka na kumjua Mungu.
Vijana wengi lika lenu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali sana, ikiwemo Utovu wa nidhamu, mambo ambayo ni ya ajabu, hasa kwenye swala zima la mavazi. Unakuta vijana wanavaa ovyo ovyo, vijana wanavuta bangi, kijana bado mdogo lakini mambo anayofanya haendani. Katika uimbaji mtawasaidia vipi sasa vijana ambao wana tabia mbaya ili na wenyewe watamani hapa mlipo wafike na wenyewe?
Tunawasaidia wamjue Mungu na pia watoke katika njia zao mbaya wamwelekee Yesu.
Ni njia zipi sasa mnazitumia kuwafikia vijana?
Tuna baadhi ya nyimbo ambazo zinaonyesha kwamba wanatakiwa kuachana na huo uovu, na kuna baadhi ya walezi pale mahali petu PTCRC wanafika katika mitaani kuangalia vijana ambao mfano kama ambao wameshaathirika kupitia uvutaji bangi, madawa ya kulevya, wanasaidia, wanawapa neno la Mungu na wanarudisha kwa Mungu. Maana yake wataacha zile njia zao mbaya na watakuwa wamemrudia Mungu.
Asante.
Yehova alisana lyane nabo pejiwane nangogo henani. Yehova alenguzu jabo pangawane nangogo henani. Yehova alisana lyane nabo pejiwane nangogo henani. Yehova alenguzu jabo pangawane nangogo henani. Eke baba namayo banileka aleo Yehova konegeleja seba Mulungu nilangage nzela jaku e Yehova onitongele mkajele kako nzela jane jibisendela eke baba namayo banileka aleyo Yehova konegeleja seba Mulungu nilangage nzela jaku e Yehova onitongele mkajele kako
Na mtazamaji wa Star TV, vijana walikuwa wanacheza yani kwa lugha ya Kisukuma. Ni Kisukuma hicho? Kwa hiyo unaweza ukaona ni lugha ambao wanaifahamu, ndio maana hata nyuso zao zilikuwa zinaonekana kile wanachokiimba wanakifahamu na kinatoka moyoni. Pengine wote wanaotufuatilia hawaelewi hii lugha. Na wanatamani sana huu wimbo ulikuwa unamaanisha nini? Hebu tuelezee kwa kifupi.
Wimbo ulikuwa unamaanisha kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Kwa yani nazungumza, ilikuwa na maana hiyo kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa, lakini Bwana, kwa sababu Bwana ni nuru yangu. Kwa hiyo ndio hivyo ilikuwa inamaanisha.
Wimbo nimeona unaitwa Ale Sana. Ale Sana.
Alisa, Bwana ni nuru yangu.
Maana yake Bwana ni nuru yangu.
Ndio.
Amina, mtazamaji wa Star TV, Bwana ni nuru yangu. Pengine tusonge mbele sasa. Katika jamii ambayo mnaishi, mmesimama vipi kuibadilisha ili mtumikie Bwana?
Ndio. Kwa swala la jamii kwamba kivipi kwamba tumesimama kuibadili jamii ni kutokana na mahusiano ya ule wanavyotuangalia sisi kwamba tukoje, maana pale ile pale kwa pale ni shule pia, lakini kituo, lakini kina maadili ya kidini. Kwa hiyo kubadili jamii ni rahisi kwa sababu kuna misingi ya kidini pale. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuibadili jamii kupitia labda kufanya mikutano na kadhalika.
Unahisi ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya mtu akikutazama tu hivi anajua huyu mtoto ana misingi ya kidini?
Kwanza kabisa kuvaa nguo ambazo zinaleta heshima, heshima kwa Mungu na pia hata kwa wanadamu wanaokutazama. Kitu kingine ni kwa habari ya kinywa chako na kitumiaje. Mtu mwingine anaweza akatumia kinywa chake kwa kutumia labda kutukana matusi au kuongea mambo ambayo hata hayaleti heshima mbele ya wale wanaokuangalia.
Vijana wamekuwa wakitumia pombe, wakitumia bangi. Wewe kama kijana, ushauri wako kwa vijana ni nini?
Mimi ushauri wangu kwa vijana kumrudia Yesu Kristo. Yaani ukimrudia Yesu Kristo unaachana mambo yote uyatamani. Kwa ushauri wangu mrudie Yesu Kristo.
Pengine mna wimbo ambao unaweza kuwashauri vijana juu ya haya yanayotendeka?
Ndio.
Pengine tupeni kionjo sasa.
Kijana, sikiliza mafundisho haya, Umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla sijaja siku mbaya. Usiudharau ujana wako, Nimewaandikia ninyi vijana, una nguvu nyingi. Mmemshinda Shetani. Vijana taifa linatutegemea, ulimwengu unatutegemea.
Haya.
Huu ndio wakati wa kusimama na kufanya mambo makubwa. Tunayaweza mambo yote kwa kuwa tunaye atupaye nguvu. Vijana tukikubali ujumbe huu, Tutajiepusha na yasiyofaa. Ulevi na pombe, madawa ya kulevya, Vimepoteza nguvu kazi. Uasherati pia umepoteza Nguvu kazi katika jamii. Wengi
Na mtazamaji wa Star TV, hawa ni vijana kutoka TCRC Kwaya. Kwa hiyo wanakupa hosia wewe kijana ambao unatufuatilia kwa sasa hivi. Kwa nini muda wako uutumie kulewa? Kwa nini muda wako uutumie kunywa pombe? Muda huo ambao ungeutumia kwenda kanisani na kwenda kumtumikia Bwana. Wewe jitambue kwamba ni nguzo katika taifa hili, lakini tafakari kwamba hata jamii inakutegemea. Unapoenda kufanya hayo mambo, simama na kutafakari unawaangusha wangapi huku nyuma. Tunaye kiongozi hapa wa kwaya, pengine ahitimishe na watazamaji wetu kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Pengine una kipi cha kuzungumza juu ya kwaya hii na unawaambia nini watazamaji wenu hasa mnapoenda kuanza mwaka 2020? Karibu sana.
Ya kitu ambacho mimi ningependa kukizungumzia ni kwamba vijana hawa kati yao ni yatima na wengine hata wameishi mitaani na wakaishi maisha mabaya kabisa. Watu wajue kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Na tunapowaona watoto wako barabarani na tukaridhika kuwaona watoto waishi barabarani, tunamkosea Mungu. Barabarani sio mahali pa watoto. Watu tuungane, tuweke juhudi nyingi kuwasaidia watoto hawa, sio kuwaachia watu wachache ambavyo inakuwa vigumu kuwasaidia. Na watoto hawa tukiwasaidia sasa, tutakuwa tumetengeneza vizazi na vizazi.
Amina. Huyu ni, hujajitambulisha jina lako baba.
Ninaitwa Mchungaji Mika Andrea Ngusa, ndiye mkurugenzi wa kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu TCRC, yani Tanzania Children's Rescue Center, tuko Nyasaka.
Asante sana, nikushukuru baba. Mtazamaji wa Star TV, pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanakwaya kutoka TCRC.
Asante sana.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Tunamsifu Mungu kwa kuimba, kwa kucheza, lakini pia kwa kuonyesha tabasamu ambalo linaonyesha ni nuru katika uso wako. Umetawaliwa na wokovu wa Bwana, kwa nini uweke uso wako makunyanzi? Mtumikie Bwana kwa kufurahia na kushangilia pia. Mwaka tunaelekea kumaliza, tumebakiza siku chache sana tuingie mwaka 2020. Jina langu ni Gigwa Mhule. Kwa kikomo hiki sasa nikupeleke jijini Dar es Salaam kwake Athumani Mihula. Muda si mrefu atakuwa hapa kwa ajili ya kukupitisha katika magazeti.
Ni Mwanza na wageni wako hao TCRC Kwaya. Tumeburudika vya kutosha na niwapongeze kwa kazi nzuri wanayofanya. Lakini mimi hapa ninaye mgeni wangu Dorothy Nyanda, huyu kwa jina lingine ama maarufu anajulikana Mrs. Magashi. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kujadili siku ya leo katika kipengele hichi cha mwimbaji wetu. Bi Dorothy, karibu sana.
Asante.
Nafurahi kuwa nawe siku ya leo.
Nami nafurahi sana.
Lakini tutarudi tena hapa. Ngoja tupate magazeti alafu tutarudi tena hapa kwa ajili ya mtazamaji afahamu mengi kutoka kwako. Umeanzia wapi, umepitia wapi, una nini ambalo kupitia hizi nyimbo za Injili umefanya kazi gani? Kwa hiyo tutarudi tena hapa kwa ajili ya hilo ambalo nimelisema.
Sawa, asante.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, lakini tupate mapumziko mafupi kwa ajili ya kujua magazeti yanasemaje kwa siku ya leo. Langu jina ni Athmani Mihula na mwenyeji wangu kwa hapa Dar es Salaam katika kipengele cha mwimbaji wetu ni Dorothy Nyanda, Mrs. Magashi. Huyu bwana tutafahamu mengi sana. Na Gigwa bwana huyu ameimba nyimbo za huko za kanda ya Ziwa. Tafahamu hapa hapa. Tupate mapumziko ya magazeti alafu tutarejea tena hapa.
Na mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Tumetoka kumsikiliza Athumani Mihula kutoka jijini Dar es Salaam kwa yale yaliyojili katika magazeti. Kumbuka tu hapa nilikuwa naona kwaya TCRC na hapa pembeni yangu ninaye kiongozi. Nilimuuliza kwamba wamejipanga vipi sasa kuupokea mwaka 2020, ameeleza yake, lakini pengine mchungaji, Watazamaji wetu wangetamani sasa hii kasi huenda wakatamani waende na nyinyi pamoja mwaka 2020. Wanakupata wapi?
Tunapatikana Nyasaka jijini Mwanza.
Pengine kwa mawasiliano, kwa yeyote ambaye atahitaji kukufuatilia ili aweze kubadilishana mawazo na wewe.
Kwa mawasiliano zaidi namba zetu ni 0788 31 27 85. Nitarudia 0788 31 27 85 au 0767 31 27 85.
Asante sana. Huyo ni mchungaji Ngusa. Lakini kuna wengine hapa wameshanifikishia ujumbe wao. Kuna mwingine anasema nawapongeza sana watoto, wanaimba vizuri, wana sauti nzuri, hongera kwao. Lakini kuna mwingine anasema naitwa Paulo Mrefu wa Igunga, Tabora. Mungu ndugu mtangazaji, mimi nampongeza mchungaji huyo kwa kuwajenga watoto vizuri. Kuna mwingine anasema hongereni sana Star TV kwa kuonyesha vipaji vya watoto, kwani wameamua kumtumikia Bwana kwa kweli. Lakini kuna mwingine anasema asanteni sana watoto kwa sauti nzuri, leo siku yangu imebarikiwa. Naitwa Jovini Mtani kutoka Ruvuma. Kuna mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Je, hao watoto wanapatikana wapi? Nadhani mchungaji amesha wapa mawasiliano. Jina langu ni Gigwa Mhule, nikupeleke kwake Athumani Mihula jijini Dar es Salaam.
Asante sana Gigwa Muhule kwa kunikabidhi nafasi hii kwa mara ya pili, ili nami niendelee na gurudumu hili la Amka TumsifuMungu kwa kipengele hichi cha mwimbaji wetu. Kama nilivyotambulisha hapo awali kwamba leo mimi hapa Dar es Salaam ninaye Dorothy Nyanda, Mrs. Magasha. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Langu jina ni Athumani Mihula. Kaa hapo hapo mtazamaji, ili upate kuburudika na kufahamu mengi zaidi kutoka kwa Dorothy Nyanda ama Mrs. Magashi. Bi Dorothy, karibu sana.
Asante.
Habari za Jumapili, mambo yanaendaje?
Nzuri tu. Salama.
Nimefurahi kuwa nawe.
Na mimi nimefurahi sana.
Sawa sawa. Labda tuanze mjadala wetu katika kipengele cha mwimbaji wetu, na wewe ndio mwimbaji wetu kwa upande huu wa Dar es Salaam.
Ndio.
Mweleze mtazamaji historia yako ya muziki wa Injili ilianzia wapi?
Mimi historia yangu ya muziki ilianza toka nikiwa darasa la tatu. Mimi nimesomea pale Mwanza, shule ya Nyakahoja. Nilianza kuimba, nikawa naimba shuleni, pia ninaimba kanisani, nikajiunga na kwaya ya Bugando Divine Singers iliyoko pale Mwanza, EAGT. Pia nikahamia Mwanza Singers kule Buzuruga, nimeimba Mwanza Gospel. Kwa hiyo mimi ni mwimbaji wa siku nyingi nikiwa naimba kwenye kwaya. Na pia nimeshaimba hapa Rehema Singers. Nashukuru sana. Kwa hiyo nimeendelea kuimba katika vikundi, lakini sikuweza kuimba peke yangu. Lakini namshukuru Mungu ambaye ameweza kunisaidia. 2012 nilianza kujisikia kuimba nyimbo za Kisukuma ambazo ni tenzi. Kwa hiyo nilianza kuzifanyia mazoezi sana. Ilipofika 2017 mimi ni mfanyakazi, nikawa nimehamishwa kutoka Wizara ya Fedha kwenda Taasisi ya Moyo. Nilipoingia pale nilikutana na watoto wahitaji sana ambao wazazi wao hawana uwezo wa kulipia gharama. Kwa hiyo nikawa najiuliza, hawa watoto nitawasaidiaje? Yaani ilikuwa ni kilio kwangu kwenye moyo. Lakini nikazidi kuletewa zile nyimbo sasa ambazo nilikuwa naimba 2012, nikaletewa kwa nguvu, zikawa zinakuja zinakuja zinakuja. Nikaendelea kuimba. Mungu aliniambia, wewe si unajua kuimba? Hapo nikawa nimepata mwamko mkubwa kwa ajili ya kurekodi hizo nyimbo. Nikasema mimi sasa kuchangia watoto, nitaimba, nitarekodi na DVD zangu. Namuomba Mungu anisaidie ili niweze kuuza na niweze kuchangia watoto. Hata kama ni asilimia ngapi, nikaweka 50% nitachangia watoto.
Asante sana kwa historia hiyo. Labda Bi Dorothy, Umesema ulianzia kwenye vikundi, kwa maana kwaya hizi ulipitia huko na umefunzwa huko mpaka ukakua na kuamua kusimama wewe mwenyewe.
Ndio.
Kipi kilichokusababisha kutoka huko katika mfumo huo wa kwaya na kusimama wewe kama wewe? Kwa nini?
Hicho kimenisababisha ni kazi. Kwanza muda wa kwenda mazoezi unakuwa haupo. Kwa hiyo nikawa sina muda wa kwenda kufanya mazoezi kule kwenye vikundi, muda wanaokuwepo kule mimi nakuwa kazini, kwa hiyo nikashindwa kuendelea. Na vile vile nikatoka Mwanza nikarudi Dar es Salaam, kule ndo niliimba sana Mwanza. Kwa hiyo huku changamoto za usafiri na nini na muda wa kutoka makazini, mnatoka usiku, nikaona hamna jinsi. Ndio maana nikaamua nisimame kama mimi ili niweze pia kumtangaza Mungu kwa njia hiyo hiyo ya uimbaji.
Usimame kama wewe. Kwa nini sasa umeamua kuimba hizi nyimbo zako kwa lugha ya Kisukuma?
Nimeamua kuimba kwa sababu ni nyimbo ambazo zilikuwa zinakuja sana kwangu. Nikajua kabisa Mungu ana makusudi na hizi nyimbo, hata kama watu hawafahamu tenzi, watu wengi wanazifahamu. Kwa hiyo mimi nimeziimba kwa Kisukuma, kwa hiyo watu wataelewa kwa sababu ni tenzi ambazo watu wengi wanaziimba.
Hebu tuimbie kidogo ili mtazamaji apate kufahamu hicho ambacho tunakizungumzia sasa hivi, tenzi kuimba kwa lugha ya Kisukuma. Hii bwana, nadhani wewe utakuwa umeelewa vizuri kwa sababu wewe unafahamu Kisukuma na nitakufuata baadaye ili unipe tafsiri ya hizi nyimbo ambazo Bidolos atakwenda hapa kutuimbia. Karibu.
Kristo seba wajoka bano bose hayagi embagina boyegi shibamvasha kweshose. Haleluya, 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 haleluya bamayo, haleluya, haleluya bababa, haleluya.
Nikupongeze sana, ingawa mimi sijaelewa hiyo lugha hii bwana, sielewi Kisukuma, lakini nikupongeze.
Amina.
Nitamfuata Gigwa baadaye sababu Gigwa anafahamu Kisukuma vizuri sana. Atanipa tafsiri ya hizi nyimbo. Labda umezungumza hapo kwamba katika ulitokea Wizara ya Fedha. Wewe ni mwajiri wa serikali, umetokea Wizara ya Fedha, ukaja Wizara ya Afya hapo kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo Muhimbili pale jijini Dar es Salaam, hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Ndio. Taasisi ya Moyo.
Kutokana na mahitaji ya watoto kama ulivyoeleza hapo, ukalazimika katika asilimia kadhaa inayopatikana katika mauzo ya hizi DVD ama kazi zako hizi za uimbaji wa Injili, nyimbo za Injili, utazipeleka katika watoto wahitaji. Kwa nini uliamua hivyo?
Niliamua hivyo kwa sababu niliona wazazi wengi wanaokuja pale hawana uwezo, wengine hata chakula hawana. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma sana. Nikasema Mungu, nami nitafanya nini kwa ajili ya hawa watu? Ndio maana niliamua kufanya hivyo. Ndio.
Labda katika kuimba kwako hizi tenzi kwa lugha ya Kisukuma, kuna mwanamuziki yeyote labda mwingine wa nyimbo za Injili umeshirikiana naye?
Hapana.
Je, hauna mpango huo wa siku za baadaye labda kuingiza ladha mbalimbali katika hizi tenzi, ukaniita hata mimi mfano, ukanifundisha Kisukuma pale tukaimba? Hauna mpango huo?
Naweza kukufundisha.
Kwa hiyo si lazima kwa baadaye.
Labda kwa baadaye, lakini kwa sasa sina mpango.
Huna mpango huo. Sawa sawa. Turudi sasa studio kwa ajili ya kupata wimbo huu wa tenzi kwa lugha ya Kisukuma. Kuna Kristo Seba wa Joka. Tupate huu Kristo Seba wa Joka ili tuburudike na tubarikiwe kwa siku ya leo kupitia kipindi cha Amka Tumsifu Mungu katika kipengele cha mwimbaji wetu. Tupate wimbo.
keshi ambazo ni karibu milioni 3, na watu wanaendelea kuchanga kwa ajili ya hao watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, naamini kabisa kwa sababu nimeahidi kusaidia watoto 100 na ni milioni 200, lengo litatimia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninawaomba tu muweze kuungana nami kwa ajili ya kusaidia watoto.
Mm.
Hapa Tanzania tumepewa hospitali, hatuendi nje. Kwa hiyo tusishindwe kusaidia wenzetu wasiojiweza kwa sababu hawana pesa. Mungu atusaidie tuguse kila mmoja, chochote utakachoweza uweze kumsaidia mwenzio ili na yeye atoke na lile janga la huzuni.
Hiyo albamu yako ina nyimbo ngapi?
Album yangu ina nyimbo 10.
Na zote tayari ushatengeneza video?
Zote nimetengeneza video.
Oh. Sawa, sasa mtazamaji akitaka kuipata hiyo album, atumie njia ipi?
Anaipata kwa njia ya simu, anaipata simu yangu mimi, kwa sababu bado sijaziweka sokoni sana, niko kwa ajili ya kutafuta pesa kwa ajili ya watoto, kwa hiyo sijaziweka sokoni sana.
Simu ipi? Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, kwa simu yangu namba 0767 34 77 99 au 0739, hiyo ni TTCL namba 34 77 99.
Mm. Mm. Rudia tena ili mtazamaji mwingine labda anatafuta peni aandike mahala, aandike tena. Hebu rudia.
Namba 0767 34 77 99. TTCL 0739, namba hiyo hiyo 34 77 99.
Mm. Na kwenye upande wa mitandao ya kijamii, maana unafahamu sasa hivi dunia inaenda kwa kasi zaidi, na tumebadilika badilika kutoka kwenye namba za kutegemea simu pekee, kuna mitandao ya kijamii.
Ndio.
Je, huko unapatikana nayo?
Kwenye YouTube unaweza kupata wimbo mmoja ambao ni ule Kristo Seba wa Joka. Ndio unaweza
So, mtu YouTube ataupata vipi au aandike kitu gani mpaka upate huo wimbo?
andika Kristo Seba Dorothy Nyanda utauona.
Mm. Mm. Utaipata. Sawa sawa. Huko si Twitter, Instagram, huko haupo.
Huko sijaenda.
Lakini vijana wengi ndio wapo huko. Inabidi ufanye mpango wa kwenda huko ili
Okay. Kwa baadaye.
Labda tumalizie changamoto, maana safari yoyote haiwezi kukosa changamoto. Umekabiliana na changamoto zipi katika uimbaji wako mpaka leo tupo hapa sisi tunaongea na Bi Dorothy Nyanda?
Changamoto zipo, lakini mimi huwa siangalii changamoto, naangalia mbele tu.
Mm. Mm, mm.
Kwa mfano, wakati na rekodi hii
Albamu.
album yangu ya audio, nililipia pesa, audio ikapotea, sikuipata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza
Imepotea kwa nani sasa? Kwako wewe, kwa producer?
kwa producer. Kwa hiyo ikapotea kabisa na hela zikawa zimepotea hivyo, ikawa imeisha. Lakini sikuangalia changamoto, nikasema Mungu utanisaidia, nitaanza upya. Na kweli Mungu amenisaidia, nimeanza kuanza upya na nimefanikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Audio imetoka na hiyo video imetoka. Kwa hiyo nashukuru.
Mm. Labda katika kumalizia kipindi chetu, una lipi la kuwaambia watazamaji wa Star TV hasa katika kipindi hichi cha Amka TumsifuMungu, katika kipengele cha mwimbaji wetu? Wewe una lipi la kuwaambia?
Mimi langu la kuambia ni kwamba tushirikiane kwa pamoja, tutaweza, ili tuweze kufanikisha lengo langu ambalo nimekusudia la watoto 100, niweze kufikisha lengo hilo la kuweza kutibu watoto 100.
Mm.
Kwa hiyo hata pale ofisini kwangu nimeshaweka kamati kwa ajili ya hilo, nimeshawaambia, kwa hiyo wanalifahamu. Tunao wahasibu, tunaye mwenyekiti kwa ajili ya kuchangia watoto hawa.
Mm.
Niliweza kuwashirikisha na kweli walikubali, na tuko nao mpaka sasa, mpaka lengo litimie. Pia mwezi wa 4 nitakuwepo Mwanza kwa ajili ya kazi hii hii.
Mwezi wa 4 utakuwa Mwanza.
Mwezi wa 4 Pasaka nitakuwepo Mwanza, nitatangaza tu, mtasikia, kwa ajili ya kazi hii hii ya kuweza kusaidia watoto hao.
Mm. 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 Mtazamaji wa Star TV, nadhani hasa kwa nyinyi wakazi wa jiji la Mwanza, Bi Dorothy kasema hapa mwezi wa 4 atakuwa huko, na tunaomba muunge mkono kwa sababu ameeleza vizuri hapa kubwa ama lengo kuu la albamu hii yake, 50% itakwenda katika matibabu ya watoto wenye matatizo ya ugonjwa wa moyo. Tunafahamu kwamba Watoto hawa wanahitaji msaada wako wewe mtazamaji, msaada wa kwangu mimi. Nabii Dorothy kwa kuguswa na hilo ameamua kuweka 50% ya mapato ya albamu hii yaende katika matibabu ya watoto ambao wenye matatizo ya moyo. Tulishuhudia hapa Profesa Janabi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii ya Jakaya Kikwete. Amekuwa akihamasisha mara kwa mara Watanzania tuweze kuwachangia. Kama mnavyofahamu matibabu ya moyo ni yana gharama kubwa, na hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye alianzisha kampeni yake ambayo imetimia hapa juzi. Nasi tumuunge mkono Bi Dorothy kwa kununua albamu yake ili tuwe na sisi tumechangia matibabu ya hawa watoto. Bi Dorothy, mimi nikushukuru kwa kuwa nasi siku ya leo, na nikupongeze kwa hichi ambacho unachokifanya, na tunazidi kukutia nguvu na kukuombea kwa Mungu ili hili ambalo unalifanya liweze kutimia.
Nashukuru sana. Amina.
Maana leo tunashuhudia wengine wanaanzisha kampeni ya mambo mengine ambayo yana msaada kwenye jamii, lakini hayawagusi kama hivi watoto hawa ambao wenye matatizo ya moyo. Kwa hiyo sisi hapa Star TV Dar es Salaam tupo nyuma yako kuhakikisha hili linatimia.
Amina. Asante.
Mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa kipengele cha mwimbaji wetu kwa upande huu wa Dar es Salaam hakina la ziada. Ni kurejesha sasa kwake Gigwa Muhule kwa ajili ya kuendelea, na kama kuna meseji zozote ama ujumbe kutoka kwa watazamaji atusomee ili Bi Dorothy naye aweze kusikia. Kama kuna ushauri awape afanyie kazi, aweze kufanyia kazi ili lengo hili la kuchangia matibabu ya watoto wenye matatizo ya ugonjwa wa moyo yaweze kutimia. Langu jina ni Athumani Mihula, na hapa nilikuwa na Bi Dorothy Nyanda. Kubwa ambalo tulikuwa tunaliangazia hapa ni mwimbaji wetu, na tumeburudika, tumebarikiwa kwa kuwa naye Bi Dorothy Nyanda. Gigwa Muhule, nafasi ni yako ili utusomee jumbe mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu, na baadaye nitakufuata ili unipe tafsiri ya nyimbo ambazo Bi Dorothy ameniimbia hapa.
Asante sana Athumani Mihula. Mimi wimbo ambao nimeupenda ni ule Onitana nene. Unamaanisha akaniita mimi. Kwa hiyo ulisema hapo nitakuelezea wimbo mmoja. Unitana nene, yani ni kwamba akaniita mimi. Kwa hiyo ni jambo la heri kuitwa na Bwana. Kwa hiyo Dorothy ni mmoja kati ya watu ambao waliitwa na Mungu kwa ajili ya kumtumikia kupitia uimbaji. Kuna huyu hapa anamwambia shukrani sana, una sauti nzuri da Dorothy, hongera sana. Niko hapa naendelea kuburudika na nyimbo za Kisukuma. Kuna mwingine huyu hapa anasema Amina, tunashukuru kwa kuwa unaweza kupambana na changamoto, endelea hivyo hivyo da Dorothy, kwani changamoto ndizo zinazoweza kukuimarisha. Kuna mwingine anasema kwa majina anaitwa Peter, natokea Simiyu, napenda wimbo wa Elizabeth, asante sana. Kuna mwingine anasema huyo mdada mi nampenda tu kwa kweli, abarikiwe sana, ili na sisi kanda ya Ziwa tupate waimbaji maarufu. Amina. Kwa hiyo huo ni ujumbe kwake Dorothy. Kwa hiyo Dorothy unaweza ukaufanyia kazi, lakini hata mimi nakupongeza sana kwa kuamua kuja na namna tofauti kumtumikia Bwana kupitia uimbaji kwa nyimbo za Kisukuma. Na mimi nitakutafuta kwa baadaye, kwa sababu na mimi nimo humo, ili tu kama kuna sehemu ambapo kuna changamoto tuweze kuzitatua kwa pamoja. Kwako Athumani Mihula kwa kuhitimisha mjadala huu, halafu tuendelee na kipengele cha mjadala mkuu.
Asante sana Gigwa Muhule na kwa kutusomea jumbe ambazo mtazamaji ametutumia. Nadhani Bi Dorothy umesikia. Watazamaji hapo kuna baadhi wanakutia nguvu, wanakupongeza, wanasema kanda ya Ziwa wanataka na wao wapate mwimbaji mkubwa akitokea kule.
Waimbaji
Kwa hiyo tunatumai utafanyia kazi na utaongeza juhudi ili hilo liweze kutimia.
kabisa.
Mimi nikushukuru tu kwa kuungana nasi kwa mara nyingine.
Nashukuru sana.
Nikutakie Jumapili njema na usikate tamaa.
Asante na wewe.
Kazi safari yoyote ina changamoto.
Sikate tamaa. Ni kweli.
Kwa hiyo changamoto ziwe chachu ya kusonga mbele.
Ni kweli kabisa.
Sawa, mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa kipengele cha mwimbaji wetu kutoka hapa Dar es Salaam hakina la ziada. Usiondoke katika runinga yako, tunaendelea tena na safari hii ya Amka TumsifuMungu kwa kipengele cha pili cha mada, na leo tutaangazia umuhimu wa shukurani. Hapo Gigwa Muhule Atakuwa na wageni wake, nami huku Dar es Salaam nitakuwa na mgeni wangu. Kwa heri kwa sasa, jiandae kwa ajili ya mjadala mkuu wa siku ya leo.